Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi. Mimi naomba kupata ufafanuzi kwa Mheshimiwa Waziri na nitashikilia shilingi kama sitapata majibu ya uhakika. Hapa Mheshimiwa Ole Sendeka ameelezea juu ya swala la ukaguzi unaoendelea kule Tanzanite 1. Kwanza kabisa tunaomba ifahamike, wananchi hawapingani na ukaguzi kwa sababu wote tunalinda rasilimali. Lakini kinachotokea, wananchi wanawekwa kwenye chumba kimoja, na bahati mbaya sana, mfano ukichukulia kwa upande wa wanawake, wanawekwa watu wenye umri wa miaka 18, umri wa watu wa miaka 50, umri wa miaka 30, wanawake wa jinsia wa miaka tofauti tofauti wanawekwa kwenye chumba kimoja. Lakini bahati mbaya sana, wanapovua nguo zile wanakuwa wote kwenye hicho chumba kimoja, kati ya watu 10 mpaka 15. Lakini bahati mbaya katika umri huo huo bado askari anaowakagua hawakagui kwa wakati. Yaani anaendelea na mambo yake wakati wa mama wale wako hawana nguo. Lakini pia wakati mwingine wanawake hao wanakuwa kwenye siku zao, bado inakuwa ni changamoto. Tunachokiongea ni uhalisia. Lakini pamoja na wanawake, hali kadhalika kwa wanaume. Sasa tuombe, kwa sababu waziri amekiri kwamba vyumba ni vichache, na ukizingatia thamani ya kinachotoka Tanzanite 1, na amesema kwamba tatizo na changamoto iliyopo ni kukamilisha vyumba 10. Sasa waziri atuambie kwa thamani inayotoka mgodi wa Tanzanite, kwa migodi ya Mirerani, tunashindwaje kujenga vyumba 10 ili kuweza kulinda utu wa Watanzania? Hapana. Mheshimiwa Spika, nitaendelea kushika shilingi kama hatutapata ufafanuzi wa hivi vyumba 10 na namna ya kuwakagua Watanzania kwa namna ya staha. Asante sana kwa kunipa nafasi. Hoja.
Ngoja upate ufafanuzi kwanza, alafu ndio utaona kama kuna haja ya kuendelea au hapana. Sasa sijui analijibu nani? Waziri wa Ulinzi, nadhani la Waziri wa Ulinzi hili.
Mheshimiwa Spika, naomba kutoa ufafanuzi kama ifuatavyo. Kwanza Mheshimiwa Spika, kwenye maelezo yangu niliyosema hapa Mheshimiwa Spika, naomba tu kuweka kumbukumbu kwamba ukaguzi unaofanyika sio kwa watu wote, kwa kuwavua nguo watu wote. Mheshimiwa Spika, nimesema hivyo na Mheshimiwa Ole Sendeka naomba ninukuu tu, iko kwenye kumbukumbu ya Bunge, wakati anachangia anasema kuna baadhi ya watu sasa ambao hawakaguliwi kwa mtindo ule. Na mimi nimesema hivi Mheshimiwa Spika, pale ambapo wakaguzi wetu kwa uzoefu wao na kwa weledi wao wana mashaka, ndio inaweza kwenda hatua hiyo. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, ndio hali ilivyo. Lakini kwa idadi ya watu wanaoingia kwenye chumba, Mheshimiwa Spika, tumeenda na kamati Mheshimiwa Spika, wakaguzi kwenye chumba cha wanaume wako wanne. Na tulivyoelezwa tukiwa na kamati, watu wanne ndio wanaingia, kwa maana ya mtu mmoja mkaguzi mmoja. Ndio hali ilivyokuwa Mheshimiwa Spika. Labda kama kuna vinginevyo, na mimi niahidi hapa bunge lako Mheshimiwa Spika, nitafanya ufuatiliaji wa karibu sana Mheshimiwa Spika, ili kuona kama hali hii bado ipo na kama kuna namna fulani ya udhalilishaji. Mheshimiwa Spika, jeshi letu liko makini, tutachukua hatua Mheshimiwa Spika, kama kuna jambo linafanyika ndivyo sivyo. Lakini ile hatua ya kujenga vibanda Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Waziri wa Madini yuko hapa, vibanda 10 vinakamilishwa ili tuweze kufanya uboreshaji wa ukaguzi, na hatua hizo kama nilivyosema inaendelea kukamilishwa ili tuweze kuongeza
Asante. Asante sana. Asante Mheshimiwa Waziri.
Taarifa ya Mheshimiwa Spika.
tija.
Asante sana. Bado Mheshimiwa Sendeka, jambo hili ni kubwa. Nadhani hatuna budi Mheshimiwa Waziri Mkuu kukusikia kidogo.
Mheshimiwa Spika, nimesikia konseni hii ya namna ya ukaguzi unavyoendelea pale Mererani, na sikulisikia leo tu, nishasikia hapo hata mwanzo, na mimi nilishapanga kutembelea Mererani kuona hali hiyo ili kutafuta ufumbuzi wa namna ya ukaguzi wa aina hii ya madini pale Mererani. Ni kuahidi tu Mheshimiwa Spika na waheshimiwa wabunge kwamba tumepokea na serikali tutaifanyia kazi.
Lazima tujielekeze kwenye teknolojia ambayo itawaondoa watu physically kukagua watu. Kwa kuwa Tanzanite inatuingizia fedha nyingi, hatuwezi kushindwa kununua milioni bilioni 1, 2 mtambo unaoweza kufanya ukaguzi wenyewe bila mtu tena kuanza kumwangalia angalia mtu. Unajua mwili wa mtu ni star. Kwa hiyo tutalifanyia kazi. Niwaahidi waheshimiwa wabunge tutalifanyia kazi. Asante sana.
Tunashukuru sana kwa kauli hiyo ya serikali kupitia Mheshimiwa Waziri Mkuu mwenyewe. Nadhani Mheshimiwa Sendeka na wengine tutulie. Maana tulikuwa na walimu wetu enzi hizo wa kutoka Urusi kufundisha physics na chemistry, wanasema this is difficult to imagine. Sasa tukawa tunafikiria sasa kama ni difficult to imagine, umeimagine vipi yani? Sasa hata mambo ya Mererani kwa tusiokuwa huko unabaki it's difficult to imagine, yani inakuwaje? Mheshimiwa Jessica Kishoa, gazeti kwenye social media unataka iwe wazi kivipi? Na je, uwazi huo unaosema ndio general practice hapa duniani kwamba mikataba ya kimataifa inakuwa wazi kwenye mitandao au wapi? Maana lazima tunapokuwa wabunge tushauri kitu ambacho ndio practice ambayo inaendelea. Fafanua.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, nianzie na hilo la mwisho ulilozungumza kwamba mifano iliyopo duniani ni nchi nyingi sasa zinaweka mikataba wazi, na asubuhi nilizitaja, ikiwepo nchi ya Chad, nchi ya Ghana, nchi ya Ukraine, nchi ya Mongolia, zipo nchi nyingi sana.
Yaani kule Chad ambako hata serikali hakuna kweli.
Mheshimiwa Spika,
Asante sana, umeeleweka kwa sababu ya muda.
naenda kwenye sheria inavyoelezea namna ambavyo mikataba hii inatakiwa kuwekwa wazi.
Hata wewe ukitazama, subiri kidogo, utasimama tena maana nitakuruhusu.
Okay.
Tunaye waziri wa Katiba na Sheria hapa. Yupo profesa. Karibu ufafanuzi kuhusu hilo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la mikataba kuwa wazi inategemea ni nani anataka iwe wazi. Kwa mbunge, kama ulivyoeleza Mheshimiwa Spika, utaratibu upo unaomruhusu mbunge kupata nyaraka yoyote anayoihitaji, na kama atakuwa ameiarifu ofisi ya Spika na katibu wa bunge impatie huo mkataba, mkataba huo utapatikana. Hata hivyo ifahamike, hata hizo nchi za Ghana, Chad kwa bahati mbaya ambayo sasa naweza kusema is a failed state, na nchi nyingine, uko utaratibu wa kuionyesha hiyo mikataba, lakini lazima maeneo mengine yafanyiwe sanitization, hasa yanayo deal na intellectual property rights au baadhi ya siri. Kwa hiyo hata mkataba ukiwekwa wazi, kabla haujawekwa wazi, yule aliyesaini mkataba na serikali, maeneo fulani lazima yafanyiwe sanitization ili kulinda ubunifu na maslahi maalum ya yule mwekezaji.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Kwa hiyo inategemea aina ya mkataba, na
Taarifa.
mikataba mingine inategemea utaratibu uliowekwa na sheria jinsi ya kuweza kuwekwa hadharani. Lakini nadhani kama alivyoeleza Mheshimiwa Spika, kwa upande wa bunge tunao utaratibu wa sisi wa bunge kuweza kuipata mikataba hiyo na kuiona, lakini itakuwa na ikija kwenye fomu za maadili ya viongozi ambao tunajaza, pia uko utaratibu wa mtu kwenda kuona nani ana mali zipi kwa kulipa kiasi gani cha fedha, lakini haruhusiwi kutangaza kwa sababu kila kitu kina mipaka yake katika haki unayopewa.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Nachosema ameshamaliza sasa hiyo ni kwamba mambo haya ya mikataba yanataka twende polepole kidogo, tuelewane.
Mheshimiwa Spika,
Maana hata ile mnayojaza fomu za maadili ni mkataba wa aina yake. Sasa na wenyewe tuwe kwenye mtandao wa kila mmoja wetu hapa, wengine simtakimbia hapa. Natania kidogo. Mheshimiwa Jessica Kishoa.
asante Mheshimiwa Spika. Kwanza ninasikitika sana kuona Mheshimiwa Waziri amejaribu kupotosha humu bungeni. Mheshimiwa Spika, ukiangalia kifungu cha 16 kifungu kidogo cha kwanza A kinasema hivi, naomba nisome.
In order to ensure transparency and accountability in extractive industries,
Nasoma kifungu kutoka kwenye sheria gani?
kwenye sheria Tanzania Extractive Industry Accountability and Transparency Accountability Act 2015
Endelea.
inasema hivi: in order to ensure transparency and accountability in extractive industries, the committee shall cause the minister to publish in the website or through a media which is widely accessible all concessions, contracts and licenses relating to extractive industries companies. Mheshimiwa Spika, this means mikataba hii kulingana na sheria tuliyo
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza naomba
Asante Mheshimiwa Jessica. Ndio.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Hebu msilete fujo basi, tulieni.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti,
Majibu ya Mheshimiwa Waziri.
lazima jambo hilo liwekewe kanuni, na ni kama nilivyosema, hauwezi kupublish huo mkataba ulivyo duniani kote, lazima ufanyiwe, upitiwe, na baadhi ya provisions lazima ziondolewe ambazo zinaweza zika compromise interest. Na nalisema hili kwa uzoefu, mimi ndio nimenegotiate renegotiate mikataba hii. Tawaambieni leo, mara baada ya mahakama ya Ontario kutuamuru tulipe fedha ili ndege iachiwe, wale wale wenzetu walienda kwenye mahakama hiyo hiyo kuomba mkataba huo na hukumu hiyo isitolewe kwa sababu ilikuwa inalinda aina yao ya maslahi. Sheria sio self operational, ni lazima itungiwe kanuni. Kwa hiyo tutakwenda kwenye kanuni hizo ili zieleze inavyokuwa published, itakuwa published kuweka nini na nini na nini na kuondoa nini na nini na nini. Sasa katika mambo ya sheria sitaki kujifaragua. I am holder of a first class Bachelor of Laws degree.
Mheshimiwa Waziri wa Madini, nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaka nisaidie tu, nimsaidie Mheshimiwa Jessica. Kwanza lazima afahamu kwamba ni kweli tuliingia mkataba wa kujiunga na TEITA, na kipengele kimojawapo ambacho ni masharti ilikuwa ni kuweka wazi mikataba, lakini nchi wote wanachama, mwaka 2019 tulikuwa Paris kwenye mkutano. Moja ya jambo ambalo lazima lifahamike ni kwamba kila nchi ina sheria nyingine. Kwa hiyo hiki lazima ukicustomize kwenye sheria, kwa sababu kuna haja ya kulinda pia maslahi ya kibiashara ya watu. Ndio kinachozungumzwa. Kuna teknolojia za watu ziko ndani ya mikataba. Lazima alichosema waziri wa Katiba na Sheria, kuna vitu tulishakubaliana huko globally kwamba kuna vitu hatuwezi kudisclose kwa sababu ya ushindani wa kibiashara duniani. Na ili kuhakikisha kwamba hili jambo tunalifanya, kwenye website yetu ya TEITA tuna dashboard tayari kwa ajili ya kuweka hilo jambo. Ni taratibu zinakamilika na tunashirikiana na watu wa TEITA globally kwa ajili ya kulifikisha mwisho. Katika nchi zote wanachama wa TEITA wote tulikubaliana kwamba kila nchi iangalie sheria zake za ndani, usije ukatekeleza kasheria kamoja ukaumiza sheria nyingine. Hicho ndicho tunachozungumza hapa, Mheshimiwa Waziri.
Asante sana. Mkiangalia saa yetu tuko over and above. Kwa hiyo ni guillotine. Katibu,
Fungu namba 100, Wizara ya Madini, matumizi ya kawaida. Jumla ya fedha zinazoombwa kwa ajili ya matumizi ya kawaida ni shilingi bilioni 51 milioni 816 laki 467 elfu.
fungu zima hilo voti 100 linaafikiwa.
Tunaenda kwenye kitabu cha 4, matumizi ya maendeleo, fungu namba 100, ukurasa 403. Jumla ya fedha zinazoombwa katika fungu hili ni shilingi bilioni 15.
Fungu hilo kwa ujumla wake linaafikiwa. Katibu,
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kutoa taarifa kwamba kamati ya matumizi imemaliza kazi yake.
bunge linarejea.
Waheshimiwa wabunge tukae. Mheshimiwa Waziri, taarifa tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa kanuni ya 123 kanuni ndogo ya 3 ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Juni 2020, naomba kutoa taarifa kwamba bunge lako lilikaa kama kamati ya matumizi limekamilisha kazi zake. Naomba taarifa ya kamati ya matumizi ikubaliwe na bunge zima. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Waheshimiwa wabunge, hoja imetolewa na imeungwa mkono. Asanteni sana waheshimiwa mawaziri kuunga mkono hoja hii. Sasa kama ilivyo ada, ili tukamilishe kanuni inavyotaka, napaswa kuwahoji waheshimiwa wabunge kwamba bunge sasa mkubali kupitisha makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Madini kwa mwaka wa fedha 2021 2022. Mnao afiki mseme ndio, wasio afiki waseme sio. Nadhani walioafiki wameshinda. Nichukue nafasi hii kuwapongeza sana Wizara ya Madini na serikali kwa ujumla kwa kazi nzuri sana ambayo mmekuwa mkifanya. Mheshimiwa Waziri Doto Biteko, Mheshimiwa Naibu Waziri Profesa Shukrani Manya, Katibu Mkuu na timu yako yote, Tume ya Madini chini ya Profesa, tunawapongezeni sana sana, mnatujengea heshima. Tunazidi kuridhika na jinsi uwazi na utekelezaji wa shughuli za madini katika nchi yetu unavyokwenda, na ushauri wa waheshimiwa wabunge walio wengi ni kuhusu wachimbaji wadogo. Basi tujitahidi tuone namna gani tunazidi kuwafanya mazingira yao yawe bora zaidi na zaidi. Tunawashukuru wawakilishi wa mabenki na sifa hizi ambazo mmezipata, na Watanzania wote ambao mmeajiriwa kwenye migodi, basi mtubebe kwa uaminifu na kuchapa kazi kwa bidii. Tunaamini kabisa bajeti tuliyowapa sio kubwa sana, lakini mtajitahidi iweze kuboreka. Na hili la Mererani tumepata ahadi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunaamini tutakapokutana hapa mwakani mazingira yatakuwa tofauti zaidi na tulivyosimuliwa. Mwisho kabisa, liko tangazo la mkuu wa kitengo cha mawasiliano na uhusiano wa kimataifa. Anasema kuna wageni 6 wa Mheshimiwa Florent Kyombo ambao ni viongozi wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Misenyi na manispaa ya Bukoba mkoani Kagera, wakiongozwa na mwenyekiti wa CCM wa wilaya ya Misenyi Dr. Frank Mganyizi pamoja na mwenyekiti wa CCM wa manispaa ya Bukoba ndugu Mganyizi Zachwa. Kama wapo. Karibuni sana. Karibuni sana akina Mganyizi. Pili, Mheshimiwa Juma Omar Kipanga, naibu waziri wa elimu, sayansi na teknolojia, ambaye ni mwenyekiti wa vijana wa CCM kutoka Mafia, ana mgeni wake ambaye ni mwenyekiti wa vijana kutoka Mafia, ndugu Samaha Saif. Karibu sana. Karibu sana, karibu sana. Wageni wawili wa Mheshimiwa Priscus Tarimo ambao ni jamaa zake kutoka jijini Dar es Salaam, Dr. Emily Woiso na ndugu Winnie Eshea. Sana kina Woiso kama mpo. Mwisho waheshimiwa wabunge, kesho asubuhi tutapita hapa ile saa 3 kamili. Tutakuwa na maswali machache hivi, machache sana. Na basi baada ya hapo mtaelekea kule kule. Lakini ni muhimu kupita hapa kwa sababu za kiutaratibu. Nafikiri tunaelewana. Nimezingatia kanuni. Usipopita hapa basi tusilaumiane. Basi nikupita hapa, ile nani yako nyingine basi weka kwenye begi kwenye gari huko, alafu utajua namna ya kufaulisha mambo. Baada ya kuwa shughuli za bunge kwa kweli tumezikamilisha na kwa uvumilivu mkubwa tumefika hapa tulipofika. Niwatakie kila laheri. Tunaoendelea kufunga tuendelee kualikana futari. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu jana kwa futari nzuri ya uhakika.
Asante sana kwa waheshimiwa wabunge, makofi kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kutuandalia futari nzuri kabisa. Sasa Nabano anaambia wewe je? Tutafanya utaratibu wiki ijayo. Basi tunaahirisha shughuli za bunge hadi kesho saa 3 kamili asubuhi.